Nataka nichukue nafasi hii asubuhi ya leo kuwasalimu nyote. Hamjambo na Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Na salamu zile zingine ambazo labda siwezi kujua, Mungu akusaidie na anisaidie niweze kuzitambua ili niweze kuwasalimia nyote kwa lugha mnayoweza kuelewa. Na karibisha asubuhi ya leo tena katika mafundisho haya ambayo naamini kwamba mambo mengi mema yanafanyika kutokana na mafundisho haya. Tunalenga haswa kuweza kuwaelimisha watu kwa maarifa haya ambayo naamini yanakubalika katika anga ya mwanadamu na anga ya Mungu, ya kutetea mwanadamu aweze kupata njia ambayo anaweza kuishi akiwa na amani, naweza kutatua masuala yako kwa wepesi. Kwa hivyo naitwa Daktari Wilson Tayo, nawakaribisha tena katika Dr. Wilson Swahili Channel. Nashukuru kwa kuwepo kwenu, nimekwisha kuendelea kwa mbele na naendelea kushukuru kwa ajili ya ninyi wenye kujitolea sana kusubscribe kwa hii channel na pia kushare video hizi na kutazama na kusikiliza kwa makini sana mtu huyu anasema nini kwa hii channel. Basi leo nazungumza habari za vitu kadhaa ambavyo vinatumiwa na maagenti wa mashetani, manabii wa uongo, mapepo yanayotumia wanadamu walio wanaitwa kuhani waovu, na wale ambao wanatumika kinyume na matakwa ya Mungu katika ulimwengu huu tunaoishi. Vitu ambavyo wanatumia kuiba utukufu wa mwanadamu, kuiba nyota za watu na kuiba hatima za watu. Hatima yako, hakuna mtu aliyezaliwa dunia hii bila hatima. Kila mtu amezaliwa akiwa na hatima. At least kuna mahali ambapo unafanya vizuri, kuna maeneo unafanya vyema kuliko maeneo pengine. So usijione kwamba wewe hauna hatima. Kama hauna hatima ni kuibiwa, imeibiwa. Maana inaweza kuibiwa, nyota yaweza kuibiwa, hatima yaweza kufungwa, nyota yaweza kuwa diverted ikafanya kazi kwa mtu mwingine, na wewe ukabaki vile uking'ang'ana katika maisha. Sasa leo nakuletea vitu vichache ambavyo vinatumika katika kuharibu, kuiba na kutransfer hatima za watu na nyota za watu. Mojawapo ya vitu hivi nitaanza na mafuta yanayoitwa mafuta ya olive. Mafuta ya olive. Mafuta haya si chombo kibaya. Mafuta ni chombo kizuri, na kila mtu ana mafuta katika mwili wake, na Mungu alileta mimea hii ili uweze kuleta mafuta haya katika anga la mwanadamu, kwa sababu mwanadamu atayahitaji. Sasa haya mafuta ya olive ni mojawapo ya mafuta yenye muhimu sana katika masuala ya kiroho, na wale ambao wanajua, mnajua faida yake. Yanatumika katika jikoni kupikia vyakula na pia katika madhabahu mbalimbali kutatua masuala ya wanadamu. Sasa mafuta yenyewe hayana ubaya, mafuta yenyewe hayana shida, ila kwamba wanatumia hayo mafuta vibaya. Sasa wale ambao wanatumia mafuta vibaya, number one, mafuta ikiwa kwa supermarket huwa haina nguvu yoyote, huwa haina uwezo wote wa kiroho. Ikishanunuliwa, wale ambao wameinunua ndio wanaipeleka kwenye madhabahu yao.
Unapoipeleka kwa madhabahu, kama ni madhabahu yale mabaya yanaenda kuifanya waombe nayo kulingana na malengo wanayotaka kuitumia. Kama wanataka kuiba nyota, kama wanataka kuiba hatima za mtu, wanataka kuharibu utukufu wa mtu, wanataka mtu abaki bure, basi wanachukua malengo yale wanayaweka katika madhabahu yao, wakidedicate yale mafuta ili kwamba yakienda kufanya kazi yafanye kazi kulingana na matamanio na maombi ya mioyo yao. Sasa wakisha dedicate yale mafuta kwa miungu yao na kwa nguvu zao, kwa madhabahu yao, basi yako tayari kufanya kazi ile. Sasa kama ni manabii wa uongo ambao tunaona kila mahali, wanatumia mafuta haya sasa kushika nyota za watu kwa njia ya kuwashika kichwani hapa kwa uso, wanawashika hapa na mikono ya mafuta hayo wanawapaka, ama wanaweza kuyatumia katika kuwashika nayo katika sehemu mbalimbali katika miili yao ili waweze kutransfer. Inawezekana hata kwa mikono tu, anapaka kwa mikono akisalimiana, nyota yako inaibiwa. Anaweza kushika kwa uso, nyota yako inaibiwa. Kwa lugha ingine, mafuta haya yakisha kuwa dedicated katika madhabahu maovu, basi the next thing ambayo inafanyika ni kwamba mafuta yale yako tayari kutumika kama silaha ili kuweza kuiba nyota za watu. Kwa njia yoyote ile watatumia, nyota itaenda, hatima itaibiwa ama itafungwa, na utukufu wa mtu utaharibiwa. Mtu atabaki wa kung'ang'ana, mtu atabaki wa kusumbuka, mtu atabaki akipitia hali ambayo ni ngumu sana, huku anaomba Mungu, huku anafunga, huku akitafuta uso wa Bwana. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba katika dimension hizi, basi chombo hiki ambacho waovu hutumia, ambacho maadui hutumia, basi pia watu ambao ni wa Mungu wanaweza tumia. Sasa njia moja ya kuweza kuzuia, kurejesha na kuharibu mipango yao na kuzuia usije ukaibiwa tena kwa njia ile ni kujilinda na hatima yako. Waweza ukanunua mafuta yale pia, alafu ukigundua ya kwamba nyota yako ni kama haiendi vizuri, ama haiko, imeibiwa, au ugundua kwamba hatima yako iko tabani, au labda ugundue kwamba hauna utukufu tena. Jambo ambalo ninakushauri ni ununue yale yale mafuta, alafu uyapeleke kwa madhabahu ya Mungu wa mbinguni, madhabahu ya kweli, madhabahu ambayo inamtamka Yesu, inamwamini Yesu, mtumishi wa Mungu ambaye wewe unaamini kwamba huyu ni mtu wa Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Unaweza kupeleka mafuta yale yaombewe, yawe dedicated kwa njia ile ambayo ungependa. Unaandika karatasi alafu unaambatanisha na yale mafuta. Pia unachukua sadaka, matoleo ya moyo yanayoambatana na dedication ya mafuta haya, unavipeana kwa madhabahu. Mtu wa Mungu anayaombea sawa sawa na matamanio ya moyo wako, kile unataka kwenda kufanyia, alafu anakupatia. Sasa uende ufunge na kuomba asubuhi mpaka jioni, ukijipaka mafuta yale na kutamka vitu kulingana na maeneo ambayo unafikiria inaweza kuwa imekumbana na matatizo haya, kulazimisha nyota yako iweze kurudi, kulazimisha hatima yako ifunguliwe, na kulazimisha anga lako liwe huru kutokana na majangili hawa na hawa maajenti ambao wanatumika kuweza kuharibu maisha yako. Unaomba hivyo kwa siku tatu ukitumia mafuta yale yale, utaona baada ya siku tatu anga lako litafunguka, na hapo basi utajilinda. Taomba Mungu akulinde na kuzunguke na uwezo, ahifadhi nyota yako, ahifadhi utukufu wako, ahifadhi Hatima yako iweze kukutetea. Wanaiba hatima. Kwa njia hiyo unaweza kuomba Mungu kutumia mafuta yale kwa madhabahu ya kweli. Isaya mlango wa 10 mstari wa 27 inasema, siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake, nayo nira shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa mafuta yale ya kutetee, mafuta yale ya kuombe Mungu akusaidie. Utakuwa umeenda kinyume na kile kilifanyika wakitumia mafuta. Mungu akubariki unapo embark katika jambo lile. Bwana akuletee heshima, Bwana arejeshe utukufu wako, na Bwana arejeshe nyota yako ianze kung'aa katika ndoa, katika biashara na katika maeneo mengine. Asante kwa kunitazama na kusikiliza video hii. Mungu wa mbingu akubariki na kutetee, akupe neema ya kufanikiwa katika maeneo hayo. Bye bye, tukutane kwa video ijayo. Asante.